Muli balamu? Musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani. Bwana Yesu asifiwe. Basi, kwanza watu wa Bungoma, wacha nirudie tena. Najua nimesema hapo awali, lakini wacha nirudie tena niseme asante sana kwa kura zenu mliotupatia, si ndio? Mimi narudia tena niseme asante, mlitupatia ma MCA, wabunge, senator, governor, na sasa mnajua spika wa bunge letu la taifa la Kenya ni mtu ambaye alikuwa seneta wenu, anaitwa Papa wa Roma, si ndio? Na ananisaidia kusukuma ajenda ya serikali kule katika bunge ili tuweze kutimiza yale malengo na yale tulikubaliana na nyinyi. Kwanza kabisa, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ile ajenda tulikubaliana na nyinyi, tukasema watoto wetu wote wasome, si namna hiyo? Na ndio tumewaajiri walimu zaidi. Hata katika budget hii, mwaka uliopita tuliajiri walimu 56,000. Mwaka huu tunaajiri tena walimu wengine 20,000, ndio tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wote waende shule wasome na wapate mwalimu yuko tayari. Tumekubaliana? Tulikubaliana tena ya kwamba kwa sababu Bungoma ni kaunti ya wakulima, si ndio? Bungoma ni kaunti ya wakulima. Pia tupangane na nyinyi, mupate mbegu, mupate mbolea, na tuhakikishe iko na bei nafuu, na kama ikileta kisirani, muna report kwangu, mi nanyorosha watu. Si ndio? Tunaelewana? Bei ya mbolea tumesema 2500, si ndio? Sio ile ya 7,000 ya zamani. Na mimi nataka niwashukuru sana Bungoma, na niwashukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii. Kati ya kaunti ambayo wamezalisha chakula ya kutosha kaunti na hata mnatusaidia kulisha Wakenya wengine ni kaunti ya Bungoma. Mimi nasema asante sana watu wa Bungoma kwa sababu nyinyi ndio mumesababisha bei ya unga ikatoka 220, saa hii imefika 100 kwa sababu ya bidii ya wakulima wa Bungoma na wakulima wa Kenya. Tunaelewana jameni? Na mjue mimi niliwaeleza mbeleni ya kwamba unga haiwezi kupungua kwa kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Itapungua tukienda shambani, tulime, tuzalishe chakula, ndio chakula itapatikana. Ama namna gani? Si story ndio hiyo? So mimi nawashukuru sana. Leo mimi nimefika hapa kufungua hii college yenu. Na juzi huyu mjumbe wenu alikuja akanisukuma, akaniambia nikifika hapa anataka kompyuta 100 na nimezilete, ziko hapa ndani. Sasa vijana wa hapa msikie vizuri. Hapa sasa kuna kompyuta 100 na kuna waalimu tayari wawili wako hapa. Sisi tumewafanyia training. Watawafundisha wanafunzi kutoka asubuhi mpaka saa 10. Kutoka saa 10 kwenda mpaka saa 2, saa 3 usiku. Nyinyi watu ya kijiji hapa, kujeni pia msome kompyuta hapa. Ama namna gani? Kwani nyinyi hamtaki kusoma hii kompyuta? Si hata nyinyi mjue hii kufinya hii kompyuta muweke pesa kwa mfuko? Si mumesikia kuna watu wanafinya kompyuta wanaweka pesa kwa mfuko? Mumesikia ama hamjasikia? Hata kama hamjasikia, mumesikieko? Eh? Ati mumesikieko? So, mwalimu yuko hapa. Hawa wananchi, vijana wa hapa, wa kijiji hapa, wakuje saa 10 hapo, mwanze kupiga foleni hapa, tutawasajili, eh? Alafu kila mtu tuwafundishe na tuwapange na ajira kupitia kwa mtandao ya internet.